Kaka yupo.
Kaka. Kashaondoka muda ntandika.
Afadhali bwana, nimetoroka. Kaondoka kweli?
Eh.
Eh?
Eh.
We, Steve. Steve.
Kaondoka akakimbia.
We. Steve. We Steve. Njoo hapa. Njoo. Hivi wewe akili zako ziko sawa sawa kweli? Sasa hivi saa ngapi?
Hem, tuone kwenye simu yako.
Ala. Nakuuliza sawa, naambia mtu one. Eh?
Hivi si saa 6 natoka shule mimi sasa hivi.
Wewe shule gani unatoka saa hizi kwanza? Hebu niambie.
Kenda saa 4 natoka saa 6.
Wewe una matatizo gani huyu?
Si basi tu sasa nani mwalimu alisema emergency ila hakututajia kama kafiwa. Sisi tukajua labda nimejua labda kafiwa nikatoka.
Ah, kwa nataka kuniambia mwalimu wako amefiwa, si ndio? Eh? Mbona wenzako hawajarudi? Sinazungumza na wewe.
Kafiwa lakini yeye mwenyewe hajui.
Yaani atafiwa kile mwenyewe hajui ndio unamaanisha nini?
Si ndio emergency zenyewe anasema hivyo.
Ah, kwa nataka kuniambia shule nzima mwalimu yuko mmoja tu. Eh?
Yaani bwana, ipo siku mimi nitakuja niseme tu ukweli bwana. Ah.
Ah, mwanafunzi huyo.
Maana una kila mimi kila nikisoma soma shule kwa nini unazilazimisha? Ah.
Mwanafunzi huyo. Kwa hapo na unategemea masomo yako yote ndo atakupeleka kwenye waziri mkuu.
Nani waziri mkuu huyu? Wewe waziri mkuu, mimi sina kuwa rais.
Mbona wabunge wasanii wapo?
Unaona leo ulijua hilo kaka? Haya, 12 jumlisha 1 ngapi?
Moja.
1.
Si unaulizwa wewe?
12 jumlisha 1 ngapi? Au bado hujanielewa? Unaona? Ajui.
Hamna kitu.
Haya, JEJE kaimba nani?
Nafikiri ati sijui na hiyo, unafikiri nitashindwa? Si kama Diamond Platnumz.
Si umeona kaka? Ili dishi hili.
Hata mimi naona.
Ili dishi.
Alafu Steve, juzi mkono nimekuja shuleni kwenu, nimeona unatoka kule bondeni. Kule kuna nini kule?
Sasa hivi si tumehamishiwa wengine kule kule, si ndo darasa C kule.
Ah, ina maana wewe ulikuwa A, sasa hivi uko C.
Nilihamishwa kule, watu ambao ni wagumu kuelewa ndo tuko kule.
No. Ina maana mzee anapoteza pesa bure kutoa hela mimi niwasimamie. Wewe unafanya upumbavu, si ndio maana yake?
Sio upumbavu. Ni watu ambao sisi watu tunaosema kweli ni watu ambao ni wagumu. Sio kwamba hatuelewi kabisa hata kitu. Mbona tunaelewa kuingia mlangoni?
Yaani wewe akili huna kweli wewe. Alafu kumbuka unavyoongea hivyo, nina namba ya mwalimu wako humu.
Kwanza Steve, faida ya kusoma si yako mwenyewe. Mbona watu wanakulazimisha sasa? Bi sasa hujakuwa mkubwa, utakuja kutuambia tu tukuandikie.
Wewe mbona hujaenda shule?
Mimi sina umwa. Mimi nadhani mtoro kama wewe.
Ngoja kwanza nimpigie mwalimu wako.
Acha.
Eh, madam. Eh, Steve mbona amerudi shule saa hizi? Hajafika? Ah, sawa. Ongea naye mwalimu wako.
Nani mwalimu? Acha uongo, nani simefika mimi hapa.
Yaani wewe akili kumbe una. Mimi napoteza muda wangu alafu wewe shule ufiki, si ndio maana yake?
Yaani hapo cha kufanya kaka, usiwe na hasira.
Eh.
Cha kufanya mwalimu wake si yupo shule.
Yupo.
Aende tu shule akaonane naye.
Hicho ndio ninachokupendeaga. Hebu twende shule. Twende.
Kaka Bonge.
Wewe umemwitaje hivi? Umeona katoto kalivyokuwa na dharau? Umeona? Wewe unashinda hata kumuita hata bigi, unasema eti kaka Bonge, una akili wewe?
Basi kaka samahani.
Wewe sele, nilikukataza mimi hilo jina hilo.
Ah, basi samahani. Nitaka nikwambie hivi, mpeleke na songi.
Songi gani la Krishna?
Kuchikuchi, unataka kuchikuchi, kwa hiyo sina tunakupenda sana. Twende. Ah, sio penda shule. Ondoke.
Imba, imba, twende imba.
Asiyependa shule ni mjinga kabisa.
Twende.
Barua ikija, aitangaza.
Toka!